Alafu anarudi kwenye mstari tena. Anaanza wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe. Ameenda. Akili. Watu wa Mungu mnasemaje? Si ndivyo ilivyo? Wao mnaomba kwa akili, sio katika roho. Ndio maana inakuwa hivyo. Na ndio maana mimi wanasema kama umeshindwa kulala chini katembee tu. Mimi huwa natembea. Natembea tu, naomba muda wote, masaa yote natembea. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajilaza hapo ndio ukasinzia jumla au ukaota ndoto za ajabu. Huku unasema nao naomba. Wengine hamjaota ndoto hapo. Mnalala hapo alafu mnaanza kuota. Na sio ndoto za ufalme, miungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au unakuta mwingine anaomba, Baba katika jina la Yesu wewe ni Mungu. Anaenda wali wali sufuria, anaanza kutaja mambo mengine. Kwa sababu yani hawa watu utajua tu shida wanayo. Wanaomba katika mwili. Inabidi wakumbuke kwanza hivi vitu alafu baadaye wanaanza kuomba. Hii ni kesi nzito. Sasa ni shida. Alafu na maombi mengine ya vita. Maombi mengi ya vita ni akili. Unaingia kwenye ibada, unaanza kemea mizimu. Kwani ndani kuna mizimu? Naondoa mizimu, naiharibu mizimu, nainyika mizimu, nainyonga mizimu, naitupa mizimu, naitikisa mizimu, wewe nataka niambie roho yuko wapi hapo? Nataka tuwe tu wa kweli. Roho yuko wapi wa Mungu hapo katika maombi ya namna hiyo? Yuko wapi roho? Na kuondoa maimuna, subriani, na kutoa, na kumaliza, na kuua, na kunyonga. Tena kesho tukija Jumatatu tena tunaomba hivyo. Sasa mapepo haya yanakuwa wapi, yanarudi saa ngapi? Hii ni akili inaomba, sio Roho Mtakatifu. Ukiomba katika Roho, maombi ya leo ni tofauti na kesho, kwa sababu mfumo wake ni wa rohoni. Au unakuta mtu anaomba, anakumbuka story ambayo alikuwa anapiga na jirani. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Ah, usinisumbue. Ah, anakumbuka yale maneno alikuwa anaongea na jirani yake, usinisumbue, usinisumbue. Anataja kwenye maombi. Na wakati mwingine mwe mnachukua kamera za maombi, ndio mtajua haya mambo. Mnafikiri kama natania. Siku moja nakuja kwenye kongamano hapa, nitakuwa na kamera tu ya mfukoni. Natoa kidogo na naweka hapa. Unasikia anapoomba. Natoa kidogo, naweka kidogo. Alafu baadaye niwaite kwenye kikao. Mtaona maombi. Yaani siku hiyo mtaona maombi mpaka mtasema kwa kweli watakatifu wameishiwa. Nasikia huyu ndiye alikuwa anaomba hivi, dada fulani, yule mrefu yule, yule kabisa mrefu. Huyu hapa alivyokuwa anaomba huyu. Alafu napeleka huyu ndio kaka fulani. Unashangaa watu wanaomba mpaka unatamani wangeahirisha ibada. Ni kwa sababu wamekaa katika mwili, maombi yao hayaendi. Sasa sikiliza, ukitaka kuilinda imani, jifunze kuomba katika Roho Mtakatifu. Twende haraka tumalize. Kujilinda katika upendo wa Mungu. Kujilinda katika upendo. Ukitaka kuilinda imani, ilinde katika upendo wa Mungu. Wapende ndugu zako, wapende watumishi wa Mungu. Haleluya. Wapende ndugu zako, wapende wadogo zako, kaka zako, watumishi wa Mungu, wapende watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, wapende watumishi wa Mungu. Usimseme mtu vibaya, usimsengenye jirani yako, usimseme vibaya mtumishi wa Mungu, usitengeneze kikundi cha kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu, usiwe mtu wa kuwasengenya watu, kuwasema watu chini kwa chini. Dumu katika upendo, utailinda imani. Maana Mungu ni upendo. Amen. Tumeelewana kweli? Haleluya. Na upendo huu unatuongoza kuishi maisha matakatifu. Amen. Amen. Maana kuna upendo siku hizi unaleta uzinzi kanisani. Mtu anampenda mdada fulani na kumbe ni upendo wa uzinzi. Sijasema huo, nimesema upendo wa Mungu unatuzuia kutenda nini? Dhambi. Haleluya. Upendo wa nani? Wa Mungu unatuzuia kutenda dhambi. Kama unampenda mchungaji, huwezi kumsema vibaya. Kama unampenda dada yako, huwezi kumsema vibaya. Huwezi kumsema kwa lolote. Huo ni upendo wa nani? Wa Mungu. Nikutajie mambo ambayo upendo wa Mungu unaweza ukafanya, usiandike. Unatuzuia kuwasema wenzetu vibaya. Unazuia kuwasengenya wenzetu. Unatuzuia kuwaza mabaya juu ya wenzetu.
Unatuzuia pia kutowatendea mambo mabaya. Yaani usimtendee mtu hila wala jambo lolote ambalo ni baya kwa kuwa unampenda katika Bwana. Amen. Upendo wa Mungu pia unatuasa kusaidia wengine. Kama mtu ana tatizo, amefiwa, tunakwenda kumfariji, si ndio? Upendo wa Mungu unatusaidia kuwapa wengine mavazi. Kama mfano dada yako hana mavazi na una nguo nzuri. Sijui kama mnafanya siku hizi hapa Tarime. Unachukua nguo yako ile nzuri ambayo hujawahi kuivaa, unamletea dada, naona hauna nguo, chukua hii nguo, kavae, unakuja kwenye ibada. Na usimtangazie mtu, mwambiane kwa sirini, mkabidhiane huko. Alafu kwa sababu hakuna mtu aliyeona nguo, atajua amenunua yeye, lakini alimpa mtu mwingine. Huo ndio upendo. Ukiona kaka yako ana suruali moja tu siku zote kwenye ibada, upendo wa Mungu unakuasa kumsaidia. Haleluya. Chukua vazi, mpelekee, mwambie mtumishi wa Mungu, hii nguo utakuwa unatumia kwenye ibada. Kama hamfanyi hayo, hamna upendo wa Mungu. Haya. Una sketi nyingi tu, mwenzako anakuja na sketi moja, anafua usiku anavaa mchana. Ndio yake kwenye ibada mpaka Yesu anarudi. Tafuta vazi mpe. Huo ni upendo wa Mungu. Utailinda imani. Na hakuna huduma yenye kubariki watu kama kuwapa wengine. Amen. Amen. Kama kuna yatima kanisani, msaidieni. Kama kuna mjane wa kweli kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mjane kweli ambaye hana watu wa kumsaidia, hana ndugu, hana watoto wanaompa chakula wala nini. Mnachukua vitu mnampa huyo mtu chakula. Tafuteni viazi, mahindi, nunueni, pelekeni unga wa ngano, mnapika wakati mnampelekea chakula. Hizo huduma mkizifanya mtasahau kuombaomba. Unanielewa kweli? Mtashangaa tu maisha yenu yamenawiri, kila kitu kinapatikana. Na mnajiuliza kwa nini mnapewa kila kitu? Ni kwa sababu mnajua siri ya kuwabariki watu ambao wana mahitaji. Ningesikia amen kubwa katika eneo hili. Haleluya. Akikosa ndugu yenu kanisani, akipungukiwa, hamwezi kusema ameacha njia. Mnaingia kwenye maombi, mnaanza kumuombea. Mnamuombea, mnamuombea, mnamtafuta alipo, mnamwambia jamani, tunakutaka kanisani, Bwana anakuhitaji. Mnampa maneno ya kumtia moyo, mnamsaidia, mnamfundisha. Sio nakutana naye barabarani, yaani wewe ushaiacha njia. Huo sio upendo wa Mungu. Tumeelewana kweli? Yaani wewe ni wa jehanamu tu, wewe ni wa jehanamu, jiandae mapema. Sasa upendo gani huu? Unatakiwa uongee na mtu kwa amani, kwa furaha, mtie moyo, muombee. Mnakusanyika hapa mnasema jamani, hapa kuna Philemon Chacha hayupo, si ndio? Huyo ni wa kwanza. Nani mwingine hayupo? Tajeni.
Samson.
Umekuwaje? Samson nani? Baba Samson. Mwingine? Mama Samson. Mwingine? Sasa msiwe mtaja mama, tafuteni majina yao myajue. Naona hata mwajue wapendwa. Mama fulani ndio nani? Tafuteni majina yao. Elizabeth nani? Si ndio? Mtafute majina yao muyaandike. Muwe nayo daftari la watu wa kanisani. Hao ni watu wa kanisani. Aliyetoweka muhakikishe mpaka dakika ya mwisho mmejua hatima yake. Ndio upendo wa Mungu. Yaani aliyetoweka mpaka muhakikishe kabisa Mungu amemwambia huyu shetani kamchukua milele. Ndio muache. Lakini kama hajamchukua ni kazi kuendelea kuomba mpaka ile siku ya mwisho. Sasa huo ni upendo wa nani? Wa Mungu. Siku hizi wapendwa, mtu akiacha njia wanasema ameacha njia, hawaombi. Si ndio ilivyo? Mtu akipoteza imani wanasema tulijua alijifanya mtakatifu sana, amepoteza basi tutajua. Sasa haya mambo si mazuri. Upendo wa Mungu unatuasa kuwasaidia watu, kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu hauwezi kufanya Simoni ukawaza kuanguka na mdada hapo kwenye zinaa. Huo sio upendo wa nani? Ni upendo wa majoka, mfalme wa giza huo. Upendo wa Mungu unakufanya umheshimu huyu kama dada yako, na huyo mtumishi wa nani? Wa Mungu. Upendo wa Mungu hawezi kufanya kuanza kuwaza kulala na Pastor Zakaria, zinaa. Hapana, unakuasa ujue kwamba huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Upendo wa Mungu unazuia dhambi. Tunaelewana kweli? Na unaleta wema, ndio maana yake. Sasa hakikisha kwamba unadumu katika upendo wa nani? Usiwe na chuki na wivu na mtu. Usiwe na vinyongo, maumivu. Msishindane kwenye imani, msipigane. Huo ni upendo wa Mungu. Chukulianeni. Mtu anaweza kuwa ni dhaifu lakini mkamchukulia, mkaomba, mkaomba, mkaendelea, mwishowe mkashangaa amechipuka anasimama katika imani. Ni kwa sababu mlimpenda mtu huyu. Upendo wa Mungu utafanya mwilinde imani. Mkiingiza chuki, imani inaondoka.
Amen.
Mnaelewa kweli? Haleluya. Mmenielewa kweli? Chukulieni watu kwa upendo. Waombeeni mpaka maneno ya mwisho Mungu awazuie mwenyewe. Aseme acheni kuomba. Kama hajawazuia, ombeni mpaka ile siku mtakapomuona. Anaweza asije kuokoka hapa lakini akaokokea kwingine.
Inawezekana, sio lazima aje hapa, anaweza kwenda kwingine na akapona na akaenda mbinguni. Tumeelewana kweli? Nimeshawahi kuombea watu hawakuja kwenye madhabahu ya Mwanza. Nimekuta makanisa mengine wakiwa wanahudumu. Niliwahi kumwombea kijana mmoja alikuwa na ukimwi. Nikamwombea na alipata ukimwi akiwa form 6. Nimemwombea, alafu baada ya kumwombea hakuja kanisani kabisa. Leo nazungumza kanisa la TAG BMCC kule anakotoka Boaz Danken, ila wimbo wa kufananishwa. Na anasimamia kitengo cha watoto wa mitaani. Nilishangaa, ananiita baba. Lakini yuko kanisa lingine. Mnanielewa kweli? Sasa ni upendo tu unataka utusukume kufanya kazi ya Mungu. Upendo unafaa sana. Ombeaneni. Ukikuta mtu anamsema mwenzake, mstop, mkalishe chini, mwambie hii ni tabia ya wapagani. Usimseme mwenzako kama amekosea. Nenda umuombee. Kama hawezi, nenda kamuone mchungaji umwambie tatizo hilo. Isuluhisho. Huo ni upendo wa nani? Mkifanya hivyo mtafika mbali. Mimi nimeona makanisa yakiharibika hivyo kwa sababu watu hawana upendo. Hawana upendo wowote. Ni vita tu, ni maneno. Huyu kakosea hiki anasema hapa. Huyu kakosea hiki anasema hapa. Amefeli katika jambo, amefeli huyo. Hapana. Imani tulionayo inatuasa kuwapenda ndugu zetu. Amen. Haleluya. Ndoa yake ikiharibika sio muda wa kwanza kusema alijifanya na ndoa. Wewe ni kumwombea huyo mtu. Niulize swali. Kama tukitumia upendo tutakusanya watu wengi. Si kweli? Tutakusanya watu wengi. Kama tutaweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wanakuja kanisani hata mambo ya mwili hawana, si ndio? Akasema kiatu changu mimi nampa. Mshirika mmoja sasa hivi ni makamu rais wa Kenya, William Ruto. Alienda kanisani akiwa ndiye ameoa tu mwanzoni, ana viatu vya pekee. Si mnamjua William Ruto? Mmemsikia kwenye radio, si ndio? Akaangalia hiyo kanisa la AIC. Akafika akaona pastor hana viatu. Hana viatu kabisa, anatembea chini. Moyo wake ukamuuma sana, akasema hapana. Mimi siwezi kuwa na viatu na pastor hana nini? Viatu. Akachukua viatu akamwachia pastor, yeye akatembea kwenda nyumbani. Leo ni makamu wa rais wa Kenya. Na hiyo baraka hakuna mtu ataitoa mikononi mwake. Alimpa mtumishi wa Mungu viatu. Huduma hiyo sio ya kuchezea. Sasa uangalie watu ambao hawana uwezo wasaidieni. Walio dhaifu washikeni mkono. Huo ni upendo. Usianze kusema mimi ni mnara wa kiroho, ni mtambo, najua kuomba. Kama wajua kuomba, waite wenzako wafundishe kuomba. Ndio upendo wa Mungu. Sio kwamba ujifanye wewe ndio unajua sana. Hapana. Ndio maana mimi muda mwingi nautumia kukaa na watu kuwafundisha. Naweza kukaa na watu saa nzima. Hapa tunatoka kwenye semina, tunakaa kule mpaka usiku. Watu wanauliza maswali mpaka naanza kusinzia najibu maswali. Nataka kutumia nilicho nacho kuwasaidia wengine. Ukiwa na huo upendo utafika mbali. Toa maisha yako kwa ajili ya watu wengine. Wasaidie. Kama wewe ni imara, wafundishe wao imara kama wewe. Na wakuzidi ikiwezekana. Huo ni upendo wa Mungu. Mtafika mbali, niwaambie watu wa Mungu. Kama mkibeba huduma kwa upendo, hata mtu akikosea hapa, watu wa majirani hawatajua kuna mtu anakosea kanisani, maana mmembeba kwa upendo na mnaomba. Amen. Tumeelewana kweli? Si mmenielewa na sikuzungumzia? Kulinda imani lazima muilinde upendo katika kujilinda kwa upendo wa Mungu. Ya mwisho hapo 4, kungojea rehema za Bwana Yesu. Andika, kungojea rehema za Bwana Yesu. Kungojea rehema za Bwana Yesu. Andika haraka tumalize tuende nyumbani. Katumalize tubarikiane, tumalize kongamano letu. Turudi Mwanza. Kungojea rehema za Bwana Yesu. Tunawiwa kusubiri na kuvumilia sana katika mambo yote. Hapa tumalize safari yetu ya imani. Andika hili. Nimesema kungojea rehema za Bwana Yesu, koma, tunawiwa kusubiri na kuvumilia sana. Kumbuka hilo. Tunawiwa kusubiri na kuvumilia sana. Si nyepesi. Haleluya. Si rahisi. Si rahisi. Si nyepesi. Tunawiwa kusubiri na kuvumilia sana katika mambo yote. Hajasema kiroho tu, mpaka kimwili, mambo yote mnafaa kuvumilia. Na kati ya vitu ambavyo shetani amejaribu kuwafundisha watu ni kutokuvumilia. Lakini Mungu anatufundisha uvumilivu, tusubiri na kuvumilia. Amen. Katika mateso na mapito yetu. Katika mambo yote nasema hata tumalize Safari yetu ya imani, hata tuimalize safari yetu ya imani. Tuvumilie na katika mambo yote hata tuweze kuimaliza safari yetu ya imani. Mmeandika? Mmeshamaliza kuandika hiyo? Nasoma kipengele cha mwisho cha 5 katika hiyo sehemu ya kulinda imani. Kuhusika katika kuwasaidia wengine wenye mashaka. Kuna watu wana mashaka juu ya Yesu, wasaidie. Amen. Kuhusika katika kuwasaidia wenye mashaka na wasiookoka pia. Wasaidieni hao watu. Semeni na waombeeni. Pata muda wa kukaa nao tu kuzungumza, waeleze habari za Yesu. Hata kama wanavuta bangi, moshi unapita hapo tu, wewe unawaangalia, ila unaongea mambo mazuri kwa ajili ya Yesu. Tumeelewana kweli? Tumeelewana kweli? Wanafanya unabana pua, moshi unapita, unainama tena unasimama. Unawaambia habari za Yesu. Mnasemaje? Ila usiende kuvuta na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze usije kaenda kuvuta na wewe. Wafundishe habari hizi. Wanasema wahurumieni hao wasiookoka na mwasaidie. Na kuyachukia mavazi machafu ya dhambi. Yachukieni mavazi machafu ya Amen. Mkiyachukia mavazi machafu ya dhambi mtashinda. Nikutana na kijana mmoja Chalinze, Dar es Salaam. Nikiwa naelekea Dar es Salaam. Nikiwa na katika safari yangu kupeleka ujumbe Tanzania. Nikakuta kwenye simu yake ya kisasa kuna video za ngono za wanyama. Sikiliza vizuri sana. Sasa alikuwa ameenda nje. Na Bwana ni mwema akanisababisha nikose utovu wa nidhamu. Nikawa sina nidhamu katika hilo, nikachukua simu yake. Ameenda nje nikafungua. Nikiingia kwenye memory nikafungua mahali nikakuta kuna video za ngono za wanyama. Chafu sana. Wakati naangalia zile video nikashtuka. Niliangalia tu hivi nikashtuka, nikaweka pale simu, alafu nikatulia. Alipokuja tumeendelea, tumekaa, tukaenda kanisani. Na mwajua nahubiri habari ya toba na urejesho, si ndio? Hivyo nilikemea dhambi sana ya zinaa kwa viwango sana kanisani alipokuwa. Baada ya kuwa nimezungumzia mambo hayo, akasikia moyo wake unamuumiza sana, aniulize swali. Akaniambia, mtumishi, naomba nikuulize kitu unisaidie. Nikamwambia hakuna shida, ndio maana nimekuja huku. Tunakaa na wewe hapa, niambie. Akaniambia, mtumishi, ninaomba nikuambie ukweli. Mimi nilishaanguka kwenye zinaa na hapa nilipo huwa nalala na wanawake tu. Nikamwambia, wewe ni mwinjilisti kanisani, imekuwaje? Nataka nafundisha kitu ambacho nimekisema hapa. Yachukie mavazi ya nini? Dhambi. Nenda mhubiri mtu, lakini yachukie mavazi ya nini? Ya dhambi. Usimchukie mtu, ila ile dhambi ichukie sana. Basi nikamwambia, kwani ilikuwaje mpaka ukafika hapo? Maana unaponiambia unalala na wanawake na wewe ni mwinjilisti kanisani, sielewi, ni vitu viwili tofauti. Akaniambia, mimi nilienda kumshuhudia binti mmoja. Alikuwa amekuja kanisani akaokoka, alafu akawa haji ibada. Amen. Sasa alipokuwa haji ibada, mimi nikamfuata. Nazungumzia kuyachukia mavazi ya nini? Ya dhambi. Mpe kiti wewe mtumishi au mkaribisha mahali pa kukaa. Haleluya. Lakini kanisa hili mkiwa makini, ili kanisa litajaa hata mtakuwa mahali pa watu kukaa. Hapa hili kanisa litakuwa kubwa sana sana. Sikiliza. Nikamwambia, akaniambia mimi nilienda kumtembelea huyo binti. Hasa nilipoenda, unisikilize, kuchukia mavazi ya uovu, mavazi ya dhambi. Alipofika ili amshuhudie, akamkuta kwenye mazingira fulani. Mazingira hayo yalikuwa ni ya mitego. Sasa badala ya yeye kumhubiri Yesu amrudishe kanisani, huyo binti ndiye alimshawishi, na siku hiyo wakaanguka kwenye zinaa. Siku hiyo hiyo wakazini. Na ndio ulikuwa mwisho wake. Akaanza kulala na wanawake tu mfululizo. Yaani atoka pale akaanza, yani hivyo ndio maisha yake yaka. Sasa tunaingia hapo kanisani.
Ameshindwa na alienda paka kwa maaskofu akawaambia, jamani, naombeni mniache kwenye huduma, maana mimi ninalala na wanawake tu, maisha yangu yameharibika. Ukienda kumshuhudia mtu, kumhubiri mtu ni kahaba, ni mzinzi, ni mwasherati, ni mtu wa aina gani, hakikisha unachukia vazi la nini? La dhambi. Mmenielewa kweli? Mmenielewa? Ile dhambi uichukie. Ila mpende, mfundishe, mwelekeze, tamani apone. Ila ile dhambi ichukie. Usipoichukia inaweza ikageuza kibao ikakunasa wewe. Nilichukua muda mrefu kwanza kuongea naye, kumuombea, kumwelekeza nini kifanyike. Maana inaonekana alikuwa ni muda mrefu wakati nakutana naye, alikuwa amesha, hayo ni maisha anaishi siku nyingi. Sasa mpaka nianze kubadilisha huo mfumo ilikuwa ni kazi fulani. Bwana awape neema ya kuchukia mavazi ya dhambi. Amen. Mnanisikia kweli?
Amen.
Ukienda kumsaidia dada au ametoka kanisani ameenda sio amekaa kule, akakuta kavaa via kwake kikahaba na nini na nini, ana mambo yake, anapoangalia macho yanazunguka, anarudi huku anarudi huku. Chukia vile vitu, ila penda kwamba aokolewe. Omba tu aokolewe na umuelekeze ukweli. Lakini usianze kuvutwa na macho. Usianze kuvutwa na miguu. Usianze kuvutwa na shape hizo. Nimesema na wanaume na wakaka wadada hivyo hivyo. Ukienda kumtafuta kaka, na ndio maana zamani zile hawakuruhusu mtu aende peke yake kumtafuta aliyepotea. Walienda wawili wa ili ukifika huko hakuna dhambi itafanyika. Ila ukienda peke yako akikukuta utakuja kutuambia. Mbona hamjasema amen hapo? Mmezoea hapa mnaenda mmoja mmoja eti? Simoni, unanyoka tu. Unaenda kumchukua ulishe. Unaenda tu peke yako. Najua mmezoea. Lakini nataka niwaambie kuna wakati unakuja msiende peke yenu. Nenda watu wangapi? Hata akijaribu kushawishi hawezi kushawishi watu wawili kwa wakati mmoja. Atafikiria hapa ni nyamazi tu nionyeshe njia niende kwa Yesu. Maana hata nikishawishi sasa hawa watu wawili nafanyia nini? Lakini ukienda peke yako ana uwezo kwanza kusema niweke hii style, niweke hii twende naye. Na inawezekana hakunasa. Ndio maana zamani zile alisema waende wangapi? Ili akianguka mmoja mwingine anamsimamisha. Kwa hivyo inawezekana mkapona wote. Nani ameelewa hiyo style? Wangapi wao mnaenda peke yenu mko rohoni sana kuwatembelea? Najua wamekataa kusema amen, maana wanakuanga rohoni sana watu Tarime. Very spiritual, wao ni rohoni sana. Wanakuwa na Biblia lake, anasema I go. Na wengine hata ana Biblia, anakwenda kumtembelea, wanaanza kuongea. Siku moja yatakukuta, utanisimulia. Mimi nakwambia, hii dhambi ikwepe mapema. Nenda angalau na silaha ya watu wangapi? Kama basi unaenda peke yako, uhakikishe mazingira yeye atakuwa na wengine, watu wengine. Mazingira yale. Kama sivyo, njoni muongelee hapa kanisani. Hapa. Mwambie kanisani saa 10. Hapa. Mnasema imeleta sheria mpya, si ndio? Ni sheria mpya eti? Haya, mbarikiwe. Asanteni. Haya, nimeona wamegoma wengine wanasema sheria mpya. Haya, mwajua ni sheria mpya. Ila mimi nimewaambia ukweli, nimenawa mikono. Sije mkasema mimi sikujua, sikusema haya mambo. Mimi nimekuwa mzoefu katika mambo haya, nimelea vijana, wadada nimewalea wengi sana kwenye huduma hii. Mikono hii inajua ninachokisema. Kwa hivyo ukifanya mchezo ukasema mimi niko rohoni sana, nitaenda mwenyewe. Yatakayokukuta utakuja kusimulia Yesu akirudi. Mbona mseme amen?
Amen.
Eh? Amen. Najua kuna nafsi za watu zimesita. Ila nichukieni mavazi ya nini? Ya dhambi. Dada, ukienda kwa kaka, sawa sawa? Sawa? Kwanza unaendaje kwa kaka samani? Unaenda kwa kaka kushauri kiroho, kwa kaka. Kwao. Mnakaa wapi? Wapi? Chini ya mti. Eh? Samahani. Mbona mnaniangalia kama mjaelewa nisema nini? Ninaombeni muwe makini. Tabia zingine tuziache, si ndio? Haleluya. Mwambie mtu kanisani saa fulani kabla ya ibada nitazungumza na wewe. Kuna jambo la kusema. Sawa sawa? Malizaneni. Baada ya hapo ni ibada nyumbani kwenu, kila mtu za kwake. Mkianza haya mambo ya kusema mimi ni ujasiri sana, ni mdada ndiye koka, natema moto wa Roho Mtakatifu, naongea moto Roho Mtakatifu, macho yangu ni Roho Mtakatifu, akili zangu ni Roho Mtakatifu, nywele zangu ni Roho Mtakatifu, mtakuja kupoteza imani. Nasema hivi nikijua kuna wadada wana mimba walitoka kwa wakaka. Wapi? Kwa wakaka. Alienda ashauriwe, akashauriwa na mwili mzima pia. Vyote vikapiishia huko. Kwa sababu alikuwa na akili sana za kiroho, anasema mimi naenda nishauriwe.
Ninaomba muache hizo tabia za zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kulinda ushuhuda wa nini? Wa kanisa. Umeshindwa kuongea na mtu hapa kanisani, funga mdomo muombe. Ishia hapa. Amen. Na ukienda kwao, akisha watu wangapi? Wawili. Zaidi ya hapo. Ushuhuda ulindwe na kuokoa mitego isiwepo. Vijana wa kiume na wa kike, inueni mikono kama mnasema ndio tunakuunga mkono. Inueni mikono katika hiyo kauli. Inueni mikono, asiyeinua wewe sio, inua mkono. Hakuna kusema nimeolewa, nimeoa. Hii vitu mimi najua. Usifikiri kwamba mimi nazungumza sikujua. Paka na wenye ndoa wanaleta matatizo. Na wanapata matatizo hayo hayo. Si mnanielewa kweli? Ayubu, tumeelewana? Usiseme kwamba mimi nina mke, sio, hakuna kitu kama hicho. Mimi nawafundisha, ninajua tuna list za wachungaji walioanguka ni maelfu kwa ujinga huo huo. Eti mimi nitakuwa tu naongea naye tu, nimeangalia rohoni, siniweze. Rohoni eti. Tuna mimba ziko mitaani. Unasikia hii ni ya pastor fulani, hii ni ya evangelist fulani, hii ni ya mwimbaji fulani wa injili, hii ni ya fulani fulani. Siku moja nimeenda kule Mbeya nikiongea na Pastor Abiud Misholi. Tulikuwa tumekaa naye ofisini tunaongea. Akaniambia, mtumishi, mimi siku hizi hata siamini hawa watumishi wanakuja wamesema mtumwa na Mungu. Maana kuna wengine walikuja hapa siku kutoka Kongo, wakaja si kanisa gani, wakakaa hapo, wakapewa kila kitu, wakasema wanahubiri, lakini baada ya hapo miaka imepita, tukakuja pale tunakuta waliacha mtoto. Waliacha? Mnafikiri mtoto anaachwaje? Simaelewa? Anaachwa kwa kazi nyingine ambayo sio ya kimungu. Muwe makini. Alafu kanisa la Tarime lina vijana, si ndio? Naongea mahali sahihi. Sahihi. Hapa mahali sahihi. Wazee mngekuwa hapo wengi, mngesema sio. Hata bibi nikimuuliza, eti bibi, nasema ukweli au inafaa niwaambie hivyo? Niwaambie, mshangilieni Bwana. Huyo ni bibi anasema mwambieni hivyo hivyo. Waambieni hawa watu ukweli, kwa sababu ndivyo ilivyo. Mwisho unakuta watu watatu kanisani wana mimba. Hawana waume lakini wana mimba. Zimetoka wapi hizi? Moja ya katibu, mwingine ya mwenyekiti wa vijana, mwingine ya nani? Kesi ni kwamba walianza kukaa pamoja eti wanaongea ongea na SMS na simu, mwishowe mieleka. Tunaomba ushuhuda ulindwe kwa kanisa la Mungu. Namaliza kusema kama umeyachukia mavazi ya dhambi. Na tatu mwisho, kumwamini Mungu awezaye. Kumwamini Mungu awezaye, sio kumtukuza na kumkuza shetani na nguvu za giza. Andika tu kumwamini Mungu awezaye, itakufanya uweze kuilinda imani ulionayo. Amen. Amen. Nataka nimalize haraka tuende nyumbani. Mwamini Mungu awezaye, sio kumtukuza na kumkuza shetani na nguvu za giza kana kwamba zinamzidi Mungu. Usifanye makosa haya. Sio kumtukuza na kumkuza shetani na nguvu za giza kana kwamba zinamzidi Mungu. Hapana, usifanye hivyo. Mwamini Yesu awezaye. Amen. Utailinda imani. Haleluya. Mwamini Yesu awezaye, utailinda imani. Na soma waraka wa Yuda sura ya kwanza 24. Tumemaliza. Waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 24.
Anasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Yes. Amen. Mshangilieni Bwana. Namna ilivyosomwa. Mwamini yeye awezaye kuwasimamisha mbele za Bwana siku ile katika furaha yako. Mwamini yeye. Sasa mwisho ni kumwamini Mungu. Utashinda. Utailinda imani. Amen. Mimi namwamini Mungu. Tarejesha kanisa la Mungu katika njia zake. Bwana, naamini atanisaidia. Naamini nitakamilisha kazi hii. Sitaiacha njiani. Ninaamini kabisa habari ya urejesho ni lazima itatimia.
Amen.
Hiyo wala sina kuuliza mtu. Ninaamini. I believe. Kwa vyovyote vile itatimia kazi hii. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mshangilieni Bwana. Tumemaliza semina. Sijajua ni muda gani tulionao sasa, ni saa ngapi? Hebu stop audio. Ni saa ngapi? Naomba simu muangalie ni saa ngapi. Ni saa ngapi kwenye simu yako?
Saa 12 kasoro.
Tumechelewa sana hata hivyo. Mungu atusaidie. Tufanye nini? Tumechelewa.